Kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Lakini ndugu, sura ya 5. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla, kama vile utungu mjavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Mtu yote ambaye hana kiasi pia ana upungufu kiroho. Kiasi, tuwe na kiasi katika kila jambo, kula kwa kiasi, kunywa kwa kiasi, kufanya kazi na shughuli zetu kwa kiasi. Kila unachokifanya fanya kwa kiasi, kinachozidi mara nyingi inatoka kwa adui. Maana walalao usingizi ulala usiku, pia na wale walewao ulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi. Narudishwa tena, tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwa sababu tunaona Yesu Kristo ndio tunatakiwa tuwe na ushirika naye zaidi kuliko dini zetu na madhehebu yetu, zaidi hata ya wenza wetu au wazazi wetu au watoto wetu au chochote. Lakini ndugu, tunataka mwatambue, wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Wako watumishi wanaojitoa kwa ajili yenu usiku na mchana, hata wajui muda gani wanapumzika. Tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kusimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Kanisa unalosali na kuabudu tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, hakuna onyo lolote, hilo kanisa hama. Narudia tena, hilo kanisa hama. Kanisa ambalo halitoi mafundisho yenye kukuonya au kukutahadharisha, halijalishi kuna ishara, kuna miujiza, babu yako alisali hapo, bibi yako alisali, shangazi, wajomba mko hapo. Nataka nikwambie kama halina kuonya, that is not a good church for your life. Sio kanisa salama kwa maisha yako, sio zuri kwako. Sio maandiko yanatuonya. Mkawastahi sana kwa upendo, katika upendo mkawastahi, kwa sababu kuna vitu vingine vinaumiza kwenye moyo kuamini haraka, kwamba hiki mbona sijai kufundishwa kwenye maisha yangu, mbona naona kwangu kigumu, mbona haya mafundisho naona kwangu kama sio. Mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao, iweni na amani ninyi kwa ninyi. Maana yake usiwe na vita na wao. Nimepata kuzunguka kuna kule katika huduma, unaweza kukuta mahali watu wanamsema mtumishi vibaya sana mpaka unaogopa. Hata mimi nasemwa kila siku. Alafu wale baada ya muda wakikoma wanakupigia simu, hapa mtumishi nafanyaje? Nikamwambia fanya hivi na hivi. Wewe mkali sana. Mkali sana mtumishi, ndio maana tunakuogopa wakati mwingine tutakuongea naye. Kaambia sasa mimi ndio mkali, hasira za kwangu za wapi? Ninachokuonya hakipo kwenye maandiko au kipo? Kipo. Sasa unataka niseme nini? Nifunike funike? Mimi zile hali za uchungaji hazipo wakati mwingine. Kuna wakati nasimama kwenye nafasi hiyo, lakini kuna wakati nakuwa mwinjilisti, Kwa mbogo na kwa mtume, kwa nabii, sina muda wa kucheka na hiyo, kwa sababu nikicheka na wewe leo, kesho nitaulizwa. Hukumu inaanziaga ndani, haijaanza nje. Hukumu inaanza na watumishi. Sisi tunaanza kupigwa bakora na Bwana. Kwa nini hukumuonya huyu? Kwa nini hukumwambia? Ulikuwa unamwonea aibu nini? Nisikilize unanisikiliza. Wameshakuja watu wana pesa kuliko mimi kwenye huduma. Sikuogopa fedha zao wala vyeo vyao. Walipokosea niliwaambia this is wrong. Kwa sababu jamaa vipi? Mimi sibabaiki. Kwa matafukuza wenye kipato kikubwa kuja kanisani, waende wakatafute kwenye wanaweza kuwachapa kwa fimbo zao za fedha, sio kwangu. Sasa kuna wakati naangalia sema sitaki sadaka ya kutoa hapa, bado unaweza kuishi. 14 inatuambiaje pale? Ndugu, manake wapendwa katika Kristo, twasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Maanake kuna watu hawataki kufuata utaratibu, wana maamuzi yao. Watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Kuna wale pa kuvumilia ule udhaifu wao, yale mapungufu yao, ili siku ziende. Lakini hatutaacha kuwaonya, hatutaacha kuwafundisha. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, furahini siku zote. Kuna siku unakuwa umekasirishwa, unafurahi vipi? Umehuzunishwa. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, hata jambo ni gumu, maana hayo ni mapenzi ya Mungu wenu katika Kristo Yesu. Msizimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jaribuni mambo yote, lakini lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Lazima ujitenge na ubaya wa kila namna, usikubali kuruhusu. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Tuombeeni ndugu, tuombeeni, wasalimuni ndugu wote kwa busu takatifu, na waapisha kwa Bwana ndugu wote. Wasomee waraka huu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Bwana Yesu anatujaribu kutukumbusha jinsi ya kukaa, si kama unaelewa. Kuomba Yesu akutakase nafsi, roho na mwili viwe safi mbele za Bwana. Amen. Hakikisha nafsi na roho vimetakaswa. Tuangalie waraka wa pili wa Paulo mtume Tesalonike sura ya pili. Tutaipitia hiyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wathesalonike wa pili sura ya pili. Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishe upesi hata mkaiacha nia yenu, wala msistushe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhania kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafua yule mtu mwenye kuasi, mwana wa uharibifu, yule pingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Huyu sio shetani, mjue, ni mpinga Kristo. Nimekuwa nikijaribu kutafakari kwa sehemu, na kama wewe unafuatilia kwenye vyombo vya habari, angalia waimbaji wa nyimbo za Injili wengi waliovuma misho sasa hivi wanaishi maisha ya namna gani. Angalia pia watumishi ambao tuliwaona kwa mwanzo kama watumishi wa kweli wa Kristo, angalia wanachokiishi, uvaaji wao, ibada zao, washirika wao, yaani waumini wao, watu wanaoshirikiana nao. Yaani ni kama tu sasa hivi ibada zimekuwa za mazoea.
Yaani ile namna ya dunia ndio iliingia kanisani, na hasa katika makanisa tunasema ya Kipentekosti ama ya wanajiita waliookoka, mengi yameshapoteza mwelekeo. Na mimi nimekuwa nikipata maelekezo magumu sana. Hata nilipokuwa hapo nimekuja nimekaa kwenye gari, nataka niende nyumbani, nataka nibaki kanisani.